Wanaulizana mapenzi wewe yanaweza kukufikisha wapi? Yanaweza kukupandisha hadi wapi? Ama hata nikikwambia twende second floor utakuwa umeanza kutetemeka. Lakini kule Marekani kuna vitu vimefanyika vimeacha kila mmoja. Leo hii niko sure ile benki yako unayoitumia kuna bango wameweka kwenye social media yao wakikwambia umefika hapa, umeona hiki, wewe umepata nini. Wengine wanasema pia kama unataka kuingia chama ya kufuliza, tumia hilo bango, maana litakusaidia. Ni bango ambalo limeibua mjadala fulani mtandaoni, na sasa hivi katika sehemu hizi tutakuwa tukijadili baadhi ya mambo ambayo yamejiri wiki hii, tutakuwa tunajadili kuyajua kwa undani yana maana gani, na vile vile tukitaka kufahamishana tu na pia kuzungumza, na pia mbeleni tutakuwa tukichukua maoni yako wewe mtazamaji kuweza kusikia ni kipi unachohisi. Tuanze na kilichotokea Marekani, kwa sababu wanasema nguvu ya mapenzi na nguvu ya kupenda uongozi ama superpower basi inaweza kuleta amani duniani. Ninaye Musembi studioni kuyazungumzia haya. Musembi, ujumbe ule ulipousoma uliring nini kwenye kichwa chako? Wenyewe unasema when the power of love beats the love of power, the world knows peace.
The world knows peace. Nilikuwa nakwambia unielezee tukiwa hapa kidogo because wewe ulikuwa interested sana na hiyo message. Unajua mimi bado niko na wivu. So sikuweza kuelewa message walikuwa na.
Na nini?
Mimi nilikuwa na wivu ndugu juu number one, kama tuko na mahusiano na wewe, usinipee pressure tafadhali. Eh? So hiyo ndo shida niko tunayo peke yake. Eh.
Lakini kwanza kabla hata mapenzi yajitokeze, wao waliamua kuweka hili bango.
Yes. Okay.
Wao wakaweka hili bango kwanza, kila mmoja asome kwamba mapenzi yani yanapotawala.
Okay.
Na wale ambao mapenzi yao yapo kwenye nguvu za kiimla ama nguvu za kiuongozi, basi yakipishana amani inadumu.
Yes. Okay.
Wewe nyumbani kwako nguvu yako iko wapi? Maana yake wanaume nasikia pia mnapenda power sana.
Ah, mimi ndio kusema pale.
Wewe ndo power.
Eh, mimi ndio kubonga ndugu yangu.
So nini mbele, love ama power?
Eh, power ndio ya kwanza. Power beats love ndugu yangu. Afadhali uniheshimu na uniogope kuliko unipende. Nitakuelezea zaidi.
Wanawake wanataka kupendwa.
Hayo ni kwa sasa, relationship ikiwa mpya, mapenzi pale yananoga nini, lakini mimi niogope na uniheshimu. Power comes first. Eh, hii message sikuielewa vizuri lakini ni sawa tu. Mimi niko pale kwa waliopanda nini juu ya building nini. Eh, sikufurahia. Wacha nikwambie tu ukweli.
Ukufurahia kipi sasa?
Wanahatarisha maisha sasa, wangeaga.
Check proposal brother.
Sasa pete ingeanguka.
Ha?
Pete ingeanguka wange.
Wangefly skydive. Tuifuate, yani mapenzi yani wacha turuke tuinyake huko chini.
Wanatupea pressure. Sasa natumiwa pale na one of my girlfriends ananiambia na expect kama hiyo nitaanzia wapi?
Umesema girlfriends.
Ah.
One of your girlfriends.
Kidogo pale na
Oye, Musembi wewe na Dan group moja.
Dan bwana producer yule. Eh, nakwambia kidogo pale tunapata pressure sisi. Sasa tunajua tulikuwa tumezoea pale KFC tukienda kula pale, tukienda kula pale joint pale inaitwaje Kibandaski, una go down on one knee, una propose. Ama unamtumia tu kama message, "Will you be mine?" Na anakubali. Sasa jameni, compare the tallest building in Kenya and this building. Yetu ni kama 200 meters. Eh, hata sidhani tumefika, tuko 100 meters, ndio? The tallest building.
Bado. Si ni Britam mama.
Britam. Ni kama Britam mbili jameni, nitatoboa. Wewe unaweza fanya hivyo?
Mimi kikweli siogopi heights. Mimi ningepanda.
Ah.
Lakini naogopa ambaye ningepanda naye. Sidhani kama angepanda. Nina wasiwasi sana na ambaye ningepanda naye.
Una wasiwasi angekuacha, wewe ndo ukapropose peke yako huko juu.
Angeniwacha, angeniambia na kungoja na pete yako huku chini. Wewe nenda afu rudi.
We nenda piga magoti kuja nikupe yes ama no.
Ama ushuke na hilo goti paka chini. Sasa angefanya vile alafu akataliwe ingekuwaje?
Yaani nilikuwa najiuliza angekataliwa ingekuwaje, lakini pia hii ni pressure tu, wakiachana itakuwaje? Kuna jamaa pale X alienda akapropose, kapanda juu ya ndege nini pale kwa beach wameweka "Will you be mine?"
Warudi kwa huko juu.
6 months down the line wakaachana. Pressure ilikuwa ya nini? Mi unanirudishia pesa nilitumia kubook hiyo ndege, nakwambia. Ah, afadhali nikutumie message tu. Hizi mbwembwe.
Hiyo ni cheap. Hiyo ni cheap.
Iko sawa, mapenzi yenye nakupa. Wamesema the power of love beats
Of love.
The power of the power, the love of power.
Umeona sasa? Wacha tuende tu cheap is the way, kwa sababu sitakuwa naumia kila saa nikikumbuka. So ukipropose na ndege uachwe, next utafanya nini? Huyo akiachwa next ataenda wapi?
Unaachika, ukiacha unaachika.
Next utasikia wanaenda kwa Mundi au wameenda kupropose huko. Wanaharibu hawa watu.
Lakini mbona mnaogopa standards? Mbona vijana tuogope standards na mapenzi yana standards na vitu ambavyo vinafaa kuwekwa bana.
Kwa maisha yako umekuwa na wapenzi wangapi?
Maisha yangu wawili.
Tangu uzaliwe mpaka saa hii. Awacha ndugu yangu haribu.
Wawili. Wawili.
Hizo ni standards ngapi ungeweka?
Mbili tu.
Wawili wenye tunajua. Hasa wale wengine wenye umekataa kuniambia hizo standards zote zote, jamani, wacha tukue tunaweka balance. Kunafaa kuwa na ile committee ya mapenzi mahali kuna sheria. Sasa vitu kama hizo unaona walishikwa. Hawakishikwa juu walipanda juu ya building. Mimi nakuibia siri. Walishikwa juu ya upuzi yenye walienda kufanya huko. Wangepanda tu weke message na washuke. Trust me, wangeulizwa. I know people, ndugu yangu. Walishikwa juu hii proposing hii.
Kwa hivyo mnahisi standards zimepandishwa sana.
Standards wanaweka juu sana jameni. Weka vitu tuzikuwe tu polite. Propose tu.
Lakini hata wa KFC wanakataliwa.
Sasa
KFC. Sasa huyu ana tofauti gani na yule alikataliwa pale Archives?
afadhali ukataliwe archives kuliko ukataliwe juu ya building.
Wakenya wote yani wamekaa na kuangalia, huyu alikuwa yeye na yeye tu huko juu basi.
Uzuri Kenya kuna town mingi. Si tuko na a few counties in Kenya, around 40.
47.
Kuna counties zingine unaweza enda. Ukataliwa Nairobi na Mombasa. Ukataliwa Mombasa enda Nakuru. Hawatajua ni wewe.
Haya ndiyo hali ilivyokuwa kule Marekani, wapenzi hao wawili, lakini baadaye walikamatwa na kupelekwa mahakamani, watakuwa wanahukumiwa baadaye. Lakini kwa nini Kenya ni taifa ambalo tukiona kitu tunakirukia wote? Tumedandia hii kitu kama mat, kila mmoja amedandia saizi, every brand.
Iko sawa, mimi naelewa marketing. Sasa kwanza ni vizuri tunatoka kwa distraction, tunajidistract kidogo na hizi vitu zile zinaendelea. So mimi naweza tumia kama marketing. Kama niko na kabiashara mahali nauza nguo nini, natumia hiyo post ama hiyo banner, nasema support my business jameni. Niko na kitu kidogo pale kama biashara, support my business jameni.
Mimi naona wengine hata wa deserve kutumia hii kitu.
Wacha tutumie. Kama nani kwa mfano?
Kuna mwingine amesema ati leo amekusanya sijui ushuru sijui nini alafu ametumia hii kitu bwana. Wewe unaona wana deserve kutumia hii kwa sasa hivi?
Sasa manga ni one. Term ni moja lakini sikupe pressure hiyo.
Aya, tuachane na mapenzi, nataka tuangazie swala lingine ambalo lakini bado linafungamana hapo. Co-parenting kwako inamaanisha nini?
Co-parenting ni mimi na wewe tushikane nusu nusu.
Mimi na wewe.
Anyone, haijalishi mimi na mwenye mtoto.
Mimi na wewe ama wewe na mkeo? Okay.
Aliyebeba mtoto. Sasa co-parenting inamaanisha nini? Tugawane nusu nusu, wewe mpeleke shule, mimi nitamchukua, wewe toa nusu, nitatoa hii, wewe mpe jina ya kwanza, nitampa ya pili. Yaani kila kitu nusu nusu tu. Na tuelewane pia, kuwa naye leo niwe naye kesho. Yes.
Pastor Kanyari ana co-parent na mwenzake. Umeiona hiyo?
Nimeiona na mimi naikubali.
Lakini mmoja anasema yeye anataka watoto wawe na tabia zake yeye, mienendo yake yeye.
Naikubali kabisa.
Hiyo tayari sinaleta mtafaruku kwenye hiyo co-parenting.
Sasa hapo ndio tunge co-parent pia tabia. Kama ni wawili, mmoja achukue tabia zako, mmoja achukue tabia zangu, iko tu sawa. Umesema ni mwanaume, si ndio? Iko sawa juu hapo kuna kitu inaitwa economic co-parenting. Mimi nitaangalia ile school fees ni 100,000, toa 50, nitatoa 50. Iko sawa kabisa. Umejiweka mzigo si yako, inaeleweka. Wewe toa nusu, nitoe nusu. Mimi niko sawa na hiyo. Co-parenting iko best. Kuliko niachie mzigo yote peke yangu na ulijifurahisha pia.
Lakini wanaume wana co-parent aje?
Iko tu sawa. Si wewe bora unatoa pesa.
Unajua challenge hapa ni mama mtoto alishatangulia mbele za haki, wamebaki hizi ndume mbili tu hapa sasa, kila mmoja anataka kuonyeshana ubabe katika swala hili.
Mimi naweza kuachia hiyo mzigo. Ukijifanya unaweza sana, chukua wewe lea. Si ni wangu. Biologically si ni mtoto wangu ama ni watoto wangu. Wewe wale ukitaka. Ukichoka nao utaniambia. Ama wakitaka kuja watakuja pia. Inaitwa economic co-parenting. Mimi niko tu sawa na hiyo. Hata saa hii niko, tuseme niko na watoto wawili mahali, useme unataka kuwalea. Ndugu yangu chukua. Pokea na baraka zote mbili.
Unahepa mzigo brother.
Iko sawa. Sasa kama umeamua ujitolee, mimi nitakukataza. So wanasema sharing is caring.
Oh, wewe unahepa mzigo, unahepa mzigo, kubali tu.
Iko tu sawa kakangu. Si kila kitu unajing'ang'ania.
Wacha ale, akichoka atarudisha.
Lakini watoto wangu mimi nilipata na mwenzangu ameshatuacha, tumeachiwa wewe na mimi. Kwa hivyo mbona tusielewane tu kwamba hao watoto Jumamosi mpaka Jumapili ama Ijumaa wakitoka shule mimi nitawachukua, Ijumaa tatu nitawaingiza shule, alafu wewe ndio utawachukua hapo Jumatatu jioni.
Pengine kuna sababu pia kwa story kama hizi unapatanga maybe time walikuwa na date na ule the late wife, kuna reasons zilifanyika, kamwambia tafadhali nikiondoka, in case niondoke jamani, usirudishe wale watoto. But mimi niko tu kwa economic co-parenting. Wewe ukiamua uchukue hiyo mzigo kwanza, hapo naona kusuggestia watoto wangu nataka wasome shule za mbalimbali, wapeleke mpaka nje ya nchi. Jamani, wapeleke. Nakupa mpaka timetable ya diet yenye watakuwa wanakula.
Lakini wengine wanasema kwenye mitandao ni wanapigania tu sababu wanajua kuna posho limebaki pale, ndio maana mimi na wewe tunapigana ati oh, tunapigana, yani tunajifanya sote wawili tunataka kuwa wazazi kwa sababu tunajua kuna
Oh. Ah, kama ni hivyo pia naielewa tena zaidi.
sasa huondoki
Naielewa tena zaidi sasa siachilii ndugu yangu. Pesa pale, siwezi achilia.
uachilii sasa.
Kwanza hapo najifanya mzuri kwa wale watoto. Unajua watoto ni watoto tu. Wanaendanga mahali penye wanaona wanapendwa sana. Hapo kwanza nawabaia maswiti kila siku. Unataka kufanya nini? Unataka kula nini? Mtoto wangu, sema nikusaidie. Juu unajua pale pesa itakuwa inaingia kwa akaunti yangu. Nikupatie watoto wako. Wacha bana. Siwezi kupatia.
Ama wanataka kufunzwa ile power of 10.
Nielezee hiyo.
Power of 10 ile. Wewe hujasikiza akikwambia tu ukituma unatuma 310.
Hey.
Unatuma 210. Ama unatuma 510. Kwa hivyo hiyo 10 ndo watoto wanataka kufunzwa zaidi. Pia wao wakue wanatafuta hiyo 10.
Naona venye unaileta. Nachunga sana nabii asikukemee.
Naweza kuwa gumzo hii Jumapili.
Nabii sana, unajua tunaweza jipata huko.
Mimi na wewe tumekuwa
Tafadhali mimi nitakuwa pande ya nabii. In case of anything nabii, mimi niko na wewe. Jameni, niko na nabii.
Huko na Suleimani.
Siko na ndugu yangu hata sikujui hivyo.
Suleimani pia ni nabii. Suleimani pia ni nabii. Haya, bila shaka ni baadhi tu ya mambo ambayo tunazidi kuyazungumza, kuweza kuangalia yale yaliyojitokeza wiki hii kuhusiana na masuala mbalimbali. Saizi kuna hizi trends ambazo zinaendelea, watu wakiwa katika malls, wanataka kushoot katika mall, naenda live, watu wanakuona. Tumeona juzi kulikuwa na uhasama mkubwa akiuliza Salma yule, ni Salma si ndio?
Anaitwa Saumu Mbuvi. Jamani, ni Sandra.
Saumi ni Sandra.
Sandra mtoto mrembo yule. Ndo huyo nyuma yako jameni. Tutachanganikiwa. Toa miwani umuone vizuri. Toa miwani umuone vizuri yule mtoto.
Hey. Nani ana namba za Sonko? Unazo?
Ninaweza kutafutia lakini sitakusaidia kwanza, nitazitumia kikishindikana nitakupa.
Tusaidiane.
Haya, sawa sawa.
Wewe naona tusaidiane. Kilichojiri vipi?
Walikuwa wana stream mahali. Unajua hizi live streams, siku hizi tuko na streamers wengi kama kina iShowSpeed. Unajua siku hizi tunatafuta hela design yoyote ile.
Bora itoke kichele kilandi.
Ukiwa na simu na internet, unaanza ku live stream. So unapatana na mtoto wa kitajiri bana, yani mtoto mrembo. Muangalie tena kwa mara ya mwisho alafu nikuelezee.
Waekee watazamaji wamwangalie Dan, mimi nimetosheka.
Umetosheka? So mtoto akaamua yeye anaweza nunua mall mzima, manake wanamsumbua. Wanasumbua, oh sijui huwezi shoot because kuna regulations. Unajua most of these spaces unapata kama ni public space, huwezi ingia tu na kamera zako. Kuna watu wenye heshima zao pale, kuna watu wako busy, kuna watu wataki kujulikana wako hapo. Kuna watu wameenda pale kufanya 1 2 3. Unajua ulidanganya mke wako niko Mombasa, kumbe uko Kilifi sijui wapi.
Mifano yako hii itaniweka pabaya, lakini tuendelee tu Musembi.
Wewe umeambia girlfriend yako hauko, alafu tena nipatane na wewe huko. Sasa unaona inakuwa balaa.
Nimeenda Dubai.
So
Nimeenda Dubai.
alafu nikuone wapi tena?
Kwa mall huko.
Unaonekana kwa mall na hauko peke yako.
Napiga kahawa.
Sasa pale zile sheria mimi nakubaliana nazo, maanake pia mimi kuna wakati Lakini turudi kwa point. So wanakatazwa kustream, wanakatazwa kuingiza kamera pale, kuna fines na vitu kama hizo. Sasa mtoto akakasirika. Unajua pale ule mtoto amezoea whatever I want I get it. Unajua si matajiri tuko hivyo.
Lakini hebu rudia tena.
Haujasikia hiyo part?
Tajiri. Haya bwana, ni sawa, haina neno.
Sisi matajiri tuko hivyo.
Matajiri na matajiri wenzenu, lakini mnapotaka kufanya vitu kama vya live streaming, hususan katika maeneo haya, kuna kwengine lazima uombe ruhusa kwamba unataka kufanya kitu fulani, kwa sababu sidhani kila sehemu kwamba ni la public unaweza fanya kile unachokitaka.
Naam.
Ndio maana unaona wengine wakienda kustream hata hizi tuseme boxing, hutapata mtu akistream kila mtu, kwa sababu ukistream ile utapigwa strike. Lakini kwa sababu kila mmoja anacheza kichele Nairobi, anataka kufanya kile anachokitaka, anachokiona yeye ni sawa.
Naam.
Kimimi naona haikuwa sawa kutaka kustream mahali popote. Kuna sehemu unaweza stream katika mall, lakini kuna sehemu huwezi stream.
But na assume unaona venye kuna honga na zile government places ama area private wamesema no recording, no cameras, no photography.
No photography.
Wakiweka sheria kama hiyo ni sawa. Kama hawajaiweka, mi nitaenda tu na kamera yangu, maanake pale naenda kutumia pesa yangu. Au niombi ruhusa nitumie hela. Mimi niingia pale kutumia pesa yangu. So nita assume ni the same way tu. Kama hujaweka sheria na haiko public, si uniambia kuja kidogo nikuone hapa kando, kuna fine nini nini vitu kama hizo. Hapana, kama haijawekwa wazi usinilaumu nikikuja pale na kamera. Especially nikiwa na mtoto mrembo hivi, sheria nayo nitaivunja ndugu yangu, nitaivunja tena sana.
Sana eh?
Yes sir.
Pole pole. Yamejitokeza hayo. Sandra Mbuvi, mtoto wa aliyekuwa gavana wa Nairobi, amesema do you know we have a right kufanya chenye tutafanya kwa sababu this is a public space.
It is a public space.
Yeah, lakini unajua as a matter of fact kwamba hata kama ni public space hiyo unaosema ni sehemu huru na wazi ya umma, lakini kuna wateja. Unapoingia katika mall, ukiingia mall fulani utapata kuna mwenye kuuza mavazi, kupiga luku, wenye chakula. Kuna wale hawatojali, lakini kuna wale ambao wanahisi hapana, unaingilia ubinafsi fulani ama unaingia uhuru wetu ambao tumeweka kwamba haya ni masehemu ambazo ni za siri, haziruhusiwi kufanyika kitu fulani.
Ndio maana nilikwambia kunafaa kuwa na ilani pale nje wameweka, wamesema no photography allowed. Usiingie na kamera beyond this point. So nako bank wanakuwa wamekuwekea hapo nje. Umetembea benki sana ndugu yangu kweli? Yes, sisi matajiri lakini usijali, eh?
Mimi siendage benki bro. Napambana na simu yangu.
So kuna mahali wameweka, kama ilani imewekwa ni sawa, inamaanisha wame take measures kunizuia mimi niende pale na kamera. Kama hawajaiweka, mimi nita assume with a lot of confidence. Nikwambia nikienda na mrembo kama yule, jameni, mimi naenda kumuimpress ndugu yangu. Nitaingia, nitarecord na mkinikataza nitasema we can buy this mall.
Kimewahi kukumba hiki?
Hapana, lakini ni I wish ingekuwa ni mimi niko naye pale kwenye mall. Tungerekod kweli kweli ndugu yangu.
Mambo yako magumu.
Si ni kama wale wenye walipanda juu ya
Musembi, mambo yako magumu. Tuangalie Afrika Kusini. Tumeona kilichokuwa kikifanyika Afrika Kusini, tumeona Shaka Zulu wakijitokeza kweli kweli na kuwafukuza Wakenya, ama si Wakenya peke yake, wa Afrika.
Waafrika tu kwa jumla.
Kwanza umeona wakicheza Afrika kule World Cup, Afrika Kusini, kila mmoja alikuwa na support hiyo nchi nyingine.
Hiyo nchi ingine. Iko sawa hivyo. Nakubaliana na sisi kama mafans tukisupport. By the way, jana Cristiano amefunga na sisi kama Portugal tuko kwenye mwendo wa aste aste kuchukua lile kombe. Usiweke wivu ndugu yangu kwa hizi vitu. Aturudi South Africa. Hata sitakupea chance ya kurespond. Sasa hapa South Africa mimi niko na point moja. Kaa kwenyu ndugu yangu. Kaa kwenyu. Unaenda kwa jirani kumwambia venye ataishi kwake kwa nini? Akiamua akae na wazungu kwake ni nchi yake. Wacha akae kwake. Umetoka kwenyu Kenya umeenda South Africa kufanya nini?
Riziki popote bana.
Hapana, kaa kwenyu. Hao hakutaki. Unawalazimisha kukaa nayo kwa nini? Hii ni kama kuingia kwa relationship na mtu hakutaki ndugu yangu. Imagine msichana anajilazimisha kwa maisha yako na umtaki.
Nakaa hapo hapo, nakaa ngumu.
Akae kwake jamani, kaa kwako, enda mahali unaopendwa jamani, rudi kwenyu. Iko sawa. Hata mimi ningekuwa South Africa ningekufukuza sana.
Lakini sisi ni Waafrika, sisi sote sawa, maoni yako na yaheshimu. Sisi sote ni Waafrika.
Kabisa.
Kuna haja gani ya kuniingililia na kunipora? Niambie nende zangu, niwache nichukue muda wangu, nichukue vitu vyangu polepole niondoke.
Tuliwapea time mpaka tukawaambia kutakuwa na deadline. Walisema go back to your country. Waliwaambia, mimi nilikuwa naona mitandaoni.
Lakini unajua shida nyinyi Wazulu ni umaskini ndio unawasumbua. Hamtaki kufanya kazi na wataka maisha fiti.
Lakini umeona Lakini umeona tuna warembo pale.
Tatizo la Tom ni warembo peke yake, kwa sababu yeye amekuwa South Africa tu Shaka Zulu, kwa sababu tu anajua yeye basi.
Eh? We kaa kwenyu, mimi sioni shida, nimekupa time, rudi kwenyu, usichukue kazi zenye nafanya. Kama kwa mfano, acha nikupe tu mfano.
Bila shaka.
Kuna watu hapa Kenya wameingilia kazi zenye tulikuwa tunafanya kama mjengo na 500, wanakuja wanakuambia mimi nitachukua na 300. Umeniharibia pale na unanifanya unasema nitakuwa mvivu. Aje sasa ndugu yangu? Eh? Kwa sababu hata kama ni mimi ninataka kuandika mfanyikazi kwa nyumba. Kuna mtu wa nchi nyingine amekuja afanye hiyo kazi na kitu kama 500 kwa siku. Wewe ulikuwa unaitia 600. Nitachagua nani jameni? Si nitachagua ule wa cheap labor. Lakini tukiwatoa wale waende kwao, tubaki sasa na wenye nchi. Nikuja nikwambie leta 900. Utafanya si utanipe hiyo 900. So wacha rudi kwenyu ndugu yangu. Wacha watu wakae kwao.
Kwa heri Tom. Wewe, neno lako la mwisho lilipi kuhusiana na yote tuliyozungumza hapa?
Yote tisa wamesema the power of love. Hebu nirudishie tena hiyo.
Mrudishie Dan, mrudishie the power of love.
When the power of love something something love of power, the world knows peace. Cha muhimu, when the power of love beats the love of power, the world knows peace.
Ndio hiyo, jisomee mwenyewe.
Na yesterday tuliona peace ambapo Cristiano alifunga na tukakuwa very powerful jameni.
Huyu ni Tom Musembi, ni mwigizaji. Itakuwa tunapiga naye gumzo kile Ijumaa kuhusiana na masuala haya. Mimi namwambia ende zake. Kufikia hapo sina la ziada naye. Nataka kuzungumza na wanafunzi ambao wametutembelea hapa kutoka shule ama chuo cha wanahabari cha Nairobi Aviation ambao wako hapa kututembelea leo hii. Ni wageni wetu Ijumaa hii. Muje mpaka hapa nyuma yangu ndio tuweze kufunga kipindi hiki. Hawa ni wageni wetu ambao watakuwa wakifahamu masuala mbalimbali ya wanahabari na vile ambavyo shirika hili la Standard Group PLC linavyotekeleza mambo yake tofauti tofauti, na kama walivyowaona ndio hao wametutembelea leo hii kutoka Nairobi Aviation, ndio? Sawa, karibuni sana. Bila shaka tunawakaribisha hapa. Sisi ni tunapenda wageni siku zote, na nitahakikisha nimewatembeza mpaka kantini mupate angalau matumbo. Hilo ni moja ya jambo sitaweza kosa. Sitakosa angalau ya kununulia matumbo. Hata Tom amesema yeye ataniongezea. Simesikia mtoto wa tajiri. Oye bwana, kufikia mimi sina la ziada. Wacha nifunge kipindi hiki. Robinson Okenya yuko hapa kukupasha taarifa kwenye News Desk katika muda usiokuwa mrefu. Niwashukuru pia wageni wetu na wenzangu ambao nimekuwa nao kwenye maandalizi ya kipindi hiki, Alex Kiarie, Brenda Milimu, vile vile mwelekezi Dan ambao tumeendeleza kipindi hiki, na Justina pia yeye amesema anataka kupanda huko floor ya 78 huko akapewe proposal, lakini sijui kama anaweza kufika. Kufikia hapo, kwa heri. Naitwa Yeri, ubaki na mchana mwema.